Baada ya kugundua kwa baadhi ya maeneo sio tu kwamba mtu atataka kupata chumba cha kulipia imradi alale, lakini mtu akipata hata kikona cha kujibanza akachajiwa pesa, yuko tayari kulipia imradi tu aweze kupumzika hapo. Unajua maeneo kama hayo yapo eh? Ya, iko hivyo. Na maeneo kama hayo mara nyingi kumiliki eneo kubwa huwa inakuwa ni changamoto. Nimekuletea jengo hili hapa, na concept ya pili, kama unataka kujenga guest house yenye vyumba vingi lakini bajeti yako ni ndogo, unataka kuanza mdogo mdogo, basi nimekuletea hili hapa. Hili jengo lina vyumba vitano vya kulala. Ukiangalia mpangilio wake hapo ni zigizaga kweli kweli. Yaani wakija wageni hapo vyumba ni vichache, lakini lazima simu ziite ili mtu ajue yuko wapi, watu waweze kukutana. Ya, hapa kwenye upande wa idadi ya tofali zinazotumika hapa, kama ukitumia tofali za kuchoma basi utatumia tofali 10,000, lakini kama ukitumia tofali za block basi tofali hizo zinazotumika hapo ni tofali 3,000. Mbao za kenchi ni 200 ikiwa na bati 130 za futi 10. Sawa, mpangilio ni mzuri sana of course, na nimeweza kuzungumza awali kwamba kuna baadhi ya maeneo sio tu kwamba mtu atataka kulipia tu chumba, hata akipata kieneo kidogo cha kujibanza anaweza kulipia mradi tu aweze kupumzika hapo. Kwa hiyo hii iwe maalum kwa ajili ya wale wenye maeneo madogo lakini yana uhitaji wa guest house, basi hii hapa itakupa faida sana. Lakini wewe ambaye unataka kujenga guest house ambayo inakuwa na vyumba vingi ila bajeti yako bado iko chini, kwa maana bajeti yako bado ni ndogo, basi hii hapa nayo itakuhusu, kwa sababu unaweza kuanza kujenga hii hapa ambayo inakuwa na mapokezi, na baada ya hapo utaendelea kujipanga mdogo mdogo kujenga nyingine ambayo itakuwa na vyumba zaidi. Sawa, hapa nafikiri nieleweka vizuri. Lakini ukija kwenye upande wa eneo, hili jengo linachukua upana wa mita 14 na urefu wa mita 15 katika urefu na upana wake kwa ujumla. Kwa hiyo kama kiwanja chako kina upana wa kuanzia mita 18 na urefu wa kuanzia mita 20, unaweza ukajenga hili jengo vizuri. Lakini upande wa kushoto kunakuwa na nafasi ya kuweza kuongeza vyumba vingine, na huu ndio uzuri wa hili jengo of course. Na naweza nikwambie tu ya kwamba ipo haja ya wewe kuweza kupata ramani ya guest house kutoka kwetu. Hapa ninakuletea ramani nyingi tofauti tofauti. Lengo ni kukuonyesha ya kwamba ramani hizi tuliziandaa kwa malengo au kwa mahitaji ya watu ambao walitaka ramani, na wewe pia unaweza ukahitaji ramani tukakuandalia kulingana na vile ambavyo wewe utakuwa unahitaji. Kumbuka hizi ramani zote tunaziandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu, na wewe pia tupe mahitaji yako na kila kitu tutakifanya. Kwa wale ambao wanataka kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii kupitia WhatsApp zao, cha kufanya ni rahisi sana. Kwenye video hii nitakueleza. Iko hivi, tuma message WhatsApp kwenye namba hii ambayo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, ambayo ni 0758 260 690. Message hiyo itume kwa WhatsApp. Baada ya hapo nitakupatia link, na kupitia link hiyo basi utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu, na kila tunapokuwa tunaweka ramani wewe utakuwa unapata fursa ya mapema sana ya kutazama ramani hizo hapo. Lakini pia kama uko Mpanda na unataka tofali za blocks kwa ajili ya ujenzi wa majengo yako, haijalishi unataka kujenga nini bwana, sisi hatukupangii, ila kama unataka tofali za block basi tupigie simu hizo hapo. Lakini pia tutahakikisha tofali hizo zinakufikia moja kwa moja katika eneo ambalo wewe unakuwa unakwenda kujenga. Sawa, hizi ni picha za muonekano wa ile jengo katika namna ya 3D. Linaonekana vizuri sana of course, sio kubwa, lakini pia ni jengo ambalo lina tija sana, lina muonekano mzuri, linavutia, na kokote kule ambapo utakapoenda kulijenga basi bila shaka hili litakuwa ndio jengo ambalo limetengenezeka vizuri na likiwa lina mtazamo mzuri na wa kuvutia. Sawa, na nikukumbusha tena na tena na tena, kama itatokea utajenga jengo hili kijijini, sehemu ambako kunahitajika huduma ya malazi, namaanisha huduma ya guest house, na watu wanaingia na kutoka mara nyingi, basi utatengeneza nafasi ya kupiga faida zaidi, na maana unaweza ukaongeza hata vyumba vingine hapo vikawa vingi. Hili jengo lina vyumba vitano. Nikirudia kama highlight ni kwamba hili jengo linatumia jumla ya bati 130 za futi 10, lakini kwenye mbao za kenchi hapo zinaenda mbao 200 za kenchi, ikiwa na jumla ya tofali za blocks 3000, na ukitumia tofali za kuchoma hapo utapeleka jumla ya tofali 10,000 za kuchoma. Taarifa zimeenea, kila kitu kiko fixed.
Na nikwambie tu kwamba muonekano huu au mpangilio huu wa ramani ya namna hii hapa unaweza kupata hata vijijini, kwa sababu rangi zilizotumika kutengeneza hii gesi zinapatikana kokote kule. Kwa hiyo hata kama uko kijijini huwezi ukapata kisingizio kwamba bwana mimi niko kijijini bla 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 bla, hizi sitokipata, hizi sitokipata. Ni kwamba kila kitu hapa kina uwezo kupatikana kokote. Rangi hizi zina uwezo kupatikana kokote. Kwa hiyo kisingizio cha kutokujenga jengo zuri nafikiri kinaondoka kuanzia sasa. Na nikukumbusha tena kwamba hakikisha umetufollow mitandao ya kijamii, tunatumia jina la Makazi Mpanda, lakini pia nikuombe kwa unyenyekevu sana, katika YouTube channel yetu tunatumia Makazi Mpanda. Pia huko hakikisha umesubscribe ili kuhakikisha kwamba familia inakuwa kubwa sana, na familia inavyoongezeka basi tija na hamu ya kuendelea kutengeneza ramani zaidi inaongezeka, na tutakushangaza kwa kukuwekea vitu vingi kuhakikisha kwamba unajifunza na unakuwa na maarifa mengi pale ambapo utakapoamua sasa unataka kujenga, basi machaguo yanakuwa ni mengi sana kwa upande wako. Sawa, hakikisha umetufollow mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Karibuni sana.